Chairman na kamati yako, wazee na akina mama, hamjambo? Habari yenu? Nzuri. Salama. So labda pengine tuko na mwakilishi wa OCS, labda awasalimie na kama yuko na neno moja before niendelee, labda pengine mimi hata hamjui jina, si ndio? Yeah, labda awasalimie.
Bwana OCC, Senior Chief, Chairman, the area MCA, mabibi na mabwana, ningependa kuwasalimu nyote. Habari zenu? Kwa majina ile nilipewa na mamangu na babangu ni Justus Mulyungi. Ile nilipewa na polisi ni Inspector of Police ambaye kwa sasa ni mimi, I'm acting as the deputy OCS kwa wadhifa ya OC Crime. But vile hakuna deputy, nachukua hiyo nafasi ya deputy. Nimetumwa hapa na OCS ambaye amekimbia mahali. Mimi niko na maneno tatu tu inahusu wazazi. Ya kwanza, nimeona hapa wazazi wanaengage watoto wa shule kwa biashara za kuuza jioni, kutembeza vyakula. Habari zenu? Munanisikia? Munatuma watoto kuuza nini? Munawaingiza kwa biashara jioni. Tafuta pesa, si atatafuta pesa? Atapewa na nani? Kama ni msichana atapewa na vijana, na kama ni kijana anaanza kusubuana na chairman wa BMU, anaingia baharini kutega samaki. Kwa hivyo mimi I want to discourage that behavior ya kutumia nini watoto. Nimewaudhi, wacha niwaudhi na niwaambie ukweli, kwa sababu nikiangalia hapa sioni mashamba ambayo mtapea hiyo watoto. The best thing unaweza pea mtoto siku hizi ni elimu, si ni ukweli? Maisha ni ngumu, but mtoto akipata elimu yake kidogo anaweza toka hapa aende Malindi atafute kibarua, aende Mombasa atafute kibarua, aende Nairobi. Lakini bila elimu atabaki hapa kwa bahari. Amezaliwa kwa bahari, anaishi kwa bahari, anaoa kwa bahari. Wacha atoke kidogo, si ndio? Ya pili, kama uko na jambo lolote ama unaona mtu anauzia watoto uga, chukua namba yangu. Wala wako na simu, chukueni namba, nitaweka siri mimi. Madawa, unga, dawa ya kulevya, unga, bangi, chukua namba yangu ya simu. Mimi sitasema. 0720 045 0720 045 365. Hiyo namba unaweza piga uniambie, ofisa, nimeona msichana mdogo ameingizwa chumbani na vijana. Hamjapata? 0 07
Rudia, rudia hiyo namba.
07 20 045 365. Kuifikia ni nini linafaa? Akasema ni nini? Kuwa mkarimu. Wakati tunaongelelea ukarimu, si kuja kwako uniwekee inaitwa biriani. Si siongelelei hiyo ukarimu. Ukarimu ni kutendea mwenzako wema ambayo wewe mwenyewe ungependa utende. Pia hiyo ni ukarimu. So Waswahili walisema tenda wema enda za. Kwa hivyo mimi nawahimiza kama kikundi, we kama ni chairman mtendee wema, enda zako.
Na utavuna hiyo wema siku moja. Kwa hayo machache na mengi, nimeshukuru.
Si wewe umetushinda? Basi sisi tumekuachia Mungu. Wamekuachia laana. Na hautawahi pata amani kabisa katika hii dunia. Wale ambao walikuja wakavuruga vuruga hii chama, wamepata nini sofa? Kuna kitu ambacho wamebahatika nacho ambacho sasa tunaona ni kama sasa wanaendesha ndege? Hakuna. Ni pale pale tu. Na hata hiyo mioyo yao pia naamini pia nayo haina nini? Haina amani. Maana mahali mali ambayo ni ya watu zaidi ya 80 na watu zaidi ya 140. Wewe huwa utaenda kuchukua vitu fulani, unaambiwa leta, unasema hizo vitu mimi nimechoma. Hivyo vitu mimi vimepotea. Hizo vitu mimi nimefanya hivi. Wale ambao walifanya hivyo waachieni. Na muachie nani? Huyo Mungu. Nataka niwaombe jambo moja. Sitaki niongee sana maana najua ya kwamba baada ya hapa tunaenda kwa mazishi. Na nataka niwaombe hivi. Wakati mtakapochagua, chagueni kwa hekima. Na pia chagueni watu kwa ubusara mkubwa sana. Hapo tunaelewana vizuri? Chagueni watu ambao wako na busara ya kuweza kutupeleka mbele. Msichague watu ambao kesho watakuja waturudishe nyuma, wachukue kila kitu ambacho wako nacho wakifanye ni kama ambao ni mali zao binafsi. Nafikiri umesikia hapa mzee chairman vile alivyokuwa akiongea, ni kwamba kumekuwa na changamoto sana katika hii CFA ya Kipini. Na hata mimi mwenyewe nakumbuka kabisa kukalia kesi ya hii CFA ya Kipini hii. Na baada ya hayo yote watu bado wakawa wengine wameendelea kubaki na misimamo. Weza kutoka. Moja, mbili, tatu.
Asanteni sana.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Kama CFA bwana ACC, Security Personnel, Forest Office, ni chama na wazee wengine. Hamjambo? Kwa hakika mwanzo nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia nafasi kama hiyo kama mahala kama hapa. Mimi nimealikwa mkutano muda wa nyuma kidogo na nikaahidi kwamba nitahudhuria, leo nimehudhuria. Nina furaha sana. Nitaeleza mambo kidogo kabla sijaendelea. Ninasema mmenichagua kama MCA, nafikiri mwaka umeisha na kama miezi miwili. Lakini kutoka mnichague kaunti ina shida sana, tunahitaji maombi yenu. Serikali ya Tana River haijaundwa, tumeiunda juzi tarehe 11 mwezi wa 12. Ukizunguka ofisi zote za MCA Tana River hazijafunguliwa kwa sababu hatuna operational funds ya kuendeleza zile ofisi. Ndio ukaona tuna shida, lakini mimi natamani sana tukijumuika kila wakati, tukutana na kujuzana mambo. Tunatarajia kwamba tarehe 13 Februari tutaresume hola na hizo ofisi zianze kufunguliwa. Kisa nawaambia kitu kingine. Mimi kama MCA, serikali haijanipatia allocation yote ya shilingi 86,000 peke yake. Lakini ninawasaidia hizo pesa mahala pa msiba napelekea, mahala pa harusi ninaenda, sawa sawa. Na kitu kingine ambacho mimi niko nacho kwa mkono wangu ndugu zanguni ni basari ya shilingi milioni 5 na ninaitoa kila wakati. Sasa nazungumzia kidogo baada ya basari. Tafadhali kama una matatizo ya basari nifuate uniambie. Sawa? Tuzungumze vizuri. Hakuna ukabila, hakuna dini. Niambie vizuri, utapata basari, utasaidika. Na kama mtu amekuuzia fomu ya basari ama ametaka basari amekwambia mpatie cheki nikupatie shilingi 200, niambie. Kama uko katika ofisi yangu nitamfukuza.
Amupige hata makofi basi.
Tumeelewana? Lakini hiyo ndio kitu ambacho mimi ndio nacho. Sitaki kufanya ubaguzi. Sasa si ubaguzi Mungu mmoja sina mimi. Sina ubaguzi wa kabila wala wa dini, hapana sina. Huwezi kunikataza kwenda Ozi, huwezi kunikataza kwenda Tosi, huwezi kunikataza kwenda Skimu. Mimi kila mahala nitaenda. Hiyo ndio principle yangu sasa. Na mimi ninajua, ninaamini kitu kimoja tu. Tutakapokufa sisi, Mungu ndo atatuhukumu. Hivi sasa siwezi kumlegeza kidole mtu nimwambie wewe si Muislamu utaingia katika moto. Wewe si Mkristo utaenda katika mbingu. Hakuna. Mungu ndo mwenye hukumu wa pekee. Sisi hatuna pepo wala hatuna moto. Hizi vitu ni za Mungu. Kwa hivyo usimlekeze mwenzako kidole ukamwambia ule anaenda motoni ule. Ulijuaje? Moto ni wako, pepo ni yako. Kwa hivyo mimi niko free na kila mtu na nitangamana na kila mtu. Umeelewana, si ndio? Kitu kingine muhimu, tafadhalini, kwa kaunti kuna pesa nyingi sana mwanzo kulingana na haya mambo ya mazingira.
Mambo ya forest, mambo ya climate change, kuna pesa nyingi sana. Liana na ACC na ofisi ya chief na ofisi ya ward administrator, mtualike tukae pamoja, tuangalie hata kama ni kuwaita maofisa kutoka kule Hola kuleta hapa, tuangalie namna gani tutaweza kuzitapu hizi pesa zije zituendeleze sehemu yetu. Lakini kwa kutojua sisi twaelekea tu kiholela holela, lakini kuna pesa nyingi sana, kuna zaidi ya milioni 200 kwa county government ya Tana River ambayo kwamba inahusiana na mambo ya mazingira. Tumefahamiana? Nikizungumza habari ya hiki chakula, hii janga ambalo limelipata la hii El Nino, hii floods, ninajua kuna watu wameathirika, watu wa Ozi, watu wa Kau, Kilunguni, Tizamalako, sehemu ya Gatundu, sehemu ya Mchelelo. Mimi uwezo wangu ni kusema, nimesema, nimeenda kwa special program officer nimemwambia, nimeenda kwa gavana nimemwambia, nimekaa na mbunge nimemweleza habari hii. Mimi sina chakula wala siwezi, pengine zimetoa gunia tatu, lakini ninaamini ya kwamba chakula kitakuja. Sasa chakula kitakuja. Hata jana nimezungumza na governor, amezungumza na special program officer, amesema chakula kitakuja. Hapa Kipini hatujui athari zake, lakini kwenda mashambani huku watu wamezama. Ukaenda hapa chini hapa kwa Bongo chini ule mji wa Kioroma wamezama. Na nimezungumza mimi, sina zaidi ya hapo mimi kusema. Siwezi kumpiga governor, siwezi kumpiga mbunge, siwezi kumpiga mtu mwingine. Mimi ni kulia kilio chenu, nyinyi mmenituma nizungumze nao, wanazungumza na wao na plead na wao. Lakini jana wamenihakikishia kwamba chakula cha kutosha kitakuja na watu watasaidika. Sawa sawa. Lakini watu wa Kipini tumshukuruni Mungu sana. Sisi tumebahatika sana. Tuna mazingira mazuri. Kule dams katika sehemu zetu, maji yahifadhiwe ili wakati wa ukame pia tuendelee na kilimo. Mimi niko tayari kusupport group yote wakati wote mtu anifuate. Sasa tukae kama na group wakina mama, wazee nani. Na nimeahidi kwa kikundi hiki kuna waya nilikuwa nimeahidi pale waya nne. Nimesema kufikia tarehe 15 Januari nitatoa zile waya, na nimewaahidi leo viti 20 nitaanza kuwasaidia kufikia tarehe 15 mwezi wa Januari. Tumefahamiana vizuri ndio? Kwa hivyo hayo ni maneno yangu mafupi, nawatakia kila kheri, mupeleke uchaguzi wenu kwa njia mzuri, na wale viongozi ambao kwamba watakuwa wamechaguliwa baada ya uchaguzi wa leo, tafadhalini shirikiane nao, msifanye siasa. Sisi Tana River tunaendelea kufanya siasa. Tumechaguliwa mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 9. Tunafanya siasa, serikali haiundiki. Kitaka kuunda serikali sisi katika assembly hatutaki, tuna makabila tofauti tofauti, haiwezekani bwana. Serikali ya kabila hii haiwi serikali. Kutoka mwaka mpaka hii Desemba. Ofisini ya Fisheries nikamwambia sikilizeni, hakuna siasa. Uchaguzi umefanywa na umefanywa kwa njia ya haki. Kwa hivyo hata kama kuna kesi kotini, angalia vile mtatatua, mambo yaendelee. Mwenye demu huyo akae miaka yake ikimalizika afanyie uchaguzi. Mimi nakaa mwaka wangu ukimalizika afanyie uchaguzi. Sasa mbunge amekaa fanya uchaguzi, mwangalie mtu huyu hakutufai kile mwingine. Lakini siasa haisaidii. Wakati siasa imeisha, uchaguzi umeisha, siasa haisaidii, inavunja. Wewe unazunguka kule, ule hana maana, hana maana. Wengine wanaacha sasa, wanasema angalia, huyu MCA huyu hatusaidii. Mimi niko katika assembly, huyu MCA hatusaidii, ameandika barua amepeleka governor. Governor ameniita. Vipi? Nikamwambia ah. Sasa mimi nitafanyaje kama hukupitia kwa assembly? Nikamwambia angalia wewe vile utafanyia. Ukitaka kusaidika kwa county government, kama ni mtu wa Kipini East Ward, pita kwangu mimi utasaidika. Hata kumpiga governor, governor atasoma barua atarudisha kwa assembly. Haisaidii. Tumefahamiana sio? Mungu awabariki na Mungu awape neema zote. Mtaturuhusu tunaenda kwa mazishi tafadhalini.
Nafikiri Bwana Kansela, asante sana, na kabla hujaondoka ningetaka kutoa shukurani zako kwa kuifanikisha hii function yetu. Yeye ametuwekea mkono, akatusapoti mambo ya lunch, yeye na mbunge. Kwa hiyo yale alikuwa amezungumza, hakuzungumza upepo kwamba atasaidia grupu yoyote ambayo itakupitia kwake. Tumepitia kwake na ametusaidia. Sasa nafikiri ni kama tunaelekea ukingoni. Bwana Gwio, tunakukaribisha.
Kuna mwenzangu hapa Bwana Gerso, nataka tu awasalimie, then sisi tuende direct kwa uchaguzi, watu wakule kiumani, sawa? Ndio. Ili tunataka zaidi mkutano ya amani. Huyu mzee tulikuwa naye na ule ndugu yangu tulitembea Mount Kenya, tumetembea dunia yote siku karibu siku 9 tukimangamanga tu, wako na ujuzi nyingi sana ambayo tuweza kuitumia hapa kuendeleza hii mji yetu.
Tumewatolea hizo story.
So karibu Bwana Gerso.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Ibrahim Jason na mimi ni Afisa msitu wa County Government of Tana River. Hata maneno mengi yameongelewa na MCA pale kuhusu Department of Environment and Climate Change, na kuna ofisa mwenye anakaa hapa ambaye anaitwa Dima Doni Doni. Lakini kuna sababu kubwa ambaye nimekuja hapa. Nafikiri mimi ni part ya County Mangrove Management Committee ambayo kwamba nawakilisha Tana River County katika hii uhifadhi ya mikoko. Nilikuwa nataka kupitia tu kidogo, alafu Bui akinipatia ruhusa niwaelezee tu mambo mawili matatu. Kuna hiyo guideline kutoka kwa wale wahusika. Manake mimi niko huku kwa pande ya climate change sana, na hawa kina Dima na kuna msichana anaitwa Koshi mwenye ambaye wako kwa KEMSWED. Si KEMSWED ya yote, ile upande wa environment iko na maafisa kutoka Department of Environment and Climate Change. More specifically yule mtu ambaye ako hapa anaitwa Dima, ndio kabisa wao ndio wanashughulika na hizo miradi. Maana mimi niko pande ya climate change. Kwa hivyo umepata kwamba CFA ni umbrella body. Umbrella body ya nini? User group. Kwa hivyo na hii kitu nataka iende direct itouch community. Umenipata? Lakini tutaendelea kufuatilia na tuone kwamba hiyo guideline itaweza saidika namna gani, because 7 million phase 1. Venye nani alisema, venye bwana MCA alisema, mheshimiwa, yale mambo ambayo kwamba aliongelea amesema kwamba ni kweli kuna pesa ya FLLoCA ambayo inaitwa Finance Local Led Climate Action. Na kuna hii pesa ambayo kwamba 2% ya development budget ambayo kwamba ilipelekwa kwa mambo ya climate change adaptation strategies. Kwa hivyo ningesihi mu CFA ya Kipini iweze kuliaise na wale kamati ya climate change ya wadi hii. Chairman wao ni Said Nyara na majority of them wametoka within, lakini hata mmoja hapa sioni.
Mimi niko
Wewe uko? Alafu nani mwingine ambaye ametoka hii?
Na watu wa Kipini mko na users group member ni sita, si ndio? Sita.
Sita.
Kila mtu anajua user group yake. Hapa ambapo kuna wale ambao wameapply ni wanachama wapya, si ndio? Na wale ambao wako registered members hapa ni ambao tuko na watu 84. Wale watu 84 tafadhali tuje pande moja. Wale watu 80, yes.
Mpaka ngetaja.
Nisikize kwanza. Watu 84 tuko na users group sita, sawa? Hizo user group sita, kila user group itatupatia mwakilishi mmoja. Tunaelewana? Kwa hivyo user group ya kwanza fishery ya
Naitwa Barike Swalehe, nimetoka kwenye kipindi cha Umoja Women Group. Sisi tunaweka mite na kuuza, hifadhi mazingira, na mingine huuza tukapata pesa, na tuna merry go round pia majumbani ambayo huiwekea pesa kwa mwaka watu tukigawanyiana. Kwa hivyo asanteni.
Mambo ya hygiene ndio mimi, na ndio maana niko hapa kwa niaba ya hawa viongozi wetu ambao tutaka kuwachagua. Kwa hivyo mimi naomba tuweni na msimamo mmoja, tuacheni zile chuki, tusijenge mambo ya fitina. Watu wamesonga kila pahali, angalia si watu wa Kipini tumebaki kama mabofu. Ya sababu gani? Leo Saida atasimama, atakuja mwingine ataanza kumfanyia chuki. Leo Mzee Islamu amesimama, atakuja mwingine kumwekea chuki. Watu wametoka mbali na hizi vikundi. Kwa hivyo mi naomba siasa tuacheni kwa vikundi, tuendelee na biashara zetu na tupate tuangarishe mazingira yetu ili tufaidike. Kama vile alivyosema Mzee Islamu kwa historia, watu wametembea, wameona ile hali ambayo iko. Sisi tuko na rasilimali nyingi baharini. Kwa nini si watu wa Kipini hatufaidiki? Kwa sababu ya fitna. Na pia vile vile Kipini tumepokea wageni wengi. Sasa wewe utaona wageni anaendelea, watu wa Kipini wamebaki vile vile. Kwa sababu gani? Kwa nini Saida kupata, kwa nini Mzee Islamu kupata? Kwa hivyo tuacheni fitina, tuangalie mambo ya maendeleo. Rasilimali ni nyingi. Hii briti lazima makoko tuangalie yale, tupande na kuhifadhi mazingira mazuri, maisha mazuri. Asanteni. Hai.
Kina nani group yote hao watakuwa kwa hii board yenu. Sasa kati ya nyinyi hapa nataka mnipatie mpropose jina la chairman, vice yake, secretary yake, treasurer yake, watu wangapi? Watano. Office bearers. Kama nyinyi mwenyewe mtakaa peke yenu kule muelewane, au watu wote wale 84 wapige kura, muamue, mnipatie jibu. So njia ni mbili, nyinyi peke yenu muamue kama mtachaguana vipi, mtupatie watu watano ama executive ama Simon Guyo, mimi ni conservator kutoka from the Kenya Forest Service eneo la Tana Delta. Kuja kwa zoezi ya siku ya leo ya mambo ya election ya CFA, nashukuru imeenda sawasawa na imeenda kwa amani, na tunaahidi kwamba mambo ya mazingira, mambo ya uhifadhi itaendelea inavyotakikana. Asanteni.
Naitwa Ibrahim Jarso Jilo. Mimi ni Sub County Forest Officer kutoka County Government of Tana River na niko katika Department of Environment and Climate Change na pia niko katika County Mangrove Management Committee. Leo tumekuja hapa ku oversee hii election ya board members plus the executive, na tunashukuru imeenda vizuri sana. Asante.
Jina langu mimi naitwa Islam Abdalla, ni mzawa wa hapa Kipini. Kwa hiyo leo tumefanya uchaguzi wa CFA na nimeshukuru members wangu wamenichagua, wamenirudisha tena niendelee kwa kipindi kimoja. Kwa hiyo nimeshukuru sana na nimefurahika sana kwa sababu ya kufanya hii kazi ya mazingira. Mpaka sasa sisi tushapanda miti milioni 3 katika Kipini, na si maneno ya kupanga. Mtu aje kwa ground tumuonyeshe ile miti ya mangrove ambayo tumepanda. Asanteni.
Kwa majina naitwa Riziki Abdalla Bwanake, ni mkaaji wa Kipini East, na nimefurahi leo wanachama kuniunga mkono bila kupingwa. Nimepata cheo cha Vice Chair na nimefurahi sana, na wanachama wangu wote wamefurahi, wamenichagua bila kunipinga, sikuwa na mpinzani. Nashukuru, na bado nitawahudumia zaidi, na bado nitawazengelea miradi ya kila aina, na nimejitoa na bado nitajitolea kuhusu mambo ya mazingira na kuweza kutengeneza msitu wetu wa mangrove na kuweza kutengeneza mandhari zetu, na pia tuko na maono ya kuwezesha tuweze kufanya ma walkboards, tuweze kuleta wazungu nao tuje tufaidike hata sisi wa mashinani.
Fred Matatia, nashukuru kwa kupata nafasi ya secretary ya CF Kipini CFA. Ninaahidi kufanya kazi na board kama itakavyowezekana ili kuimarisha hali ya mazingira hapa mtaani. Nashukuru sana, na vijana pia wawe karibu na sisi tushirikiane. Asanteni.
Jina Omar Hirbae Gata, Vice Secretary ambao ni mpya amechaguliwa, na nimeingia kwa chama cha beekeeping.
Haya, kwa majina naitwa Bahati Rukia Maro. Nashukuru kwa kuchaguliwa kama treasurer. Kwa hivyo.